Mradi wetu wa Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano. Mnafahamu tuna maelekezo ya ilani ya kuhakikisha kwamba tunaongeza ujenzi wa njia ya mkongo wa taifa hadi kufikia kilomita 15,000 ifikapo mwaka 2025. Sasa hivi tayari tunazo kilomita 8,319. Serikali katika bajeti hii tumetenga shilingi bilioni 170 ili tujenge kilomita nyingine 4,442. Sasa serikali kupitia wizara ambayo sisi wizara idara ya habari tupo, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inasimamia utekelezaji wa mradi huu na mwaka huu umetengewa fedha hizi, na malengo yetu ni kwamba tuende kwa kasi zaidi. Sasa ili kwenda na kasi, wizara tumeingia mkataba na TANESCO kwenye maeneo yenye miundombinu ya TANESCO Mkongo, ile njia ile ya Mkongo tunaipitisha kwenye miundombinu ya TANESCO, na tayari hivi tunavyoongea zabuni za kutekeleza tupo katika hatua za kutia saini zabuni za utekelezaji wa mikataba kwa ajili ya kujenga kilomita hizo 4442, na lengo letu ni kwamba tutazikamilisha katika mwaka huu na baada ya hapo tutaendelea. Lengo letu hasa ni kwamba hizi kilomita 15,000 ambazo tumeahidi kwenye ilani, tumeelekezwa na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 tujenge zaidi ya hapo, na uwezekano upo kwa kushirikiana na TANESCO. Maeneo ambayo TANESCO tayari wana miundombinu tutatumia njia zao zile kupeleka Mkongo, lakini yale maeneo ambayo sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari tutajenga miundombinu, basi TANESCO nao wanaweza kupitisha miundombinu yao.